Kwa kuwa kuna kamati za ulinzi na usalama ya mikoa na wilaya na hufanya maamuzi dhidi ya wananchi, na baadhi ya maamuzi hayo hulalamikiwa na wananchi, na wananchi hawa hufikisha maamuzi yao wanayolalamikia kwa mbunge waliomchagua wao. Je, serikali haioni sasa umefika wakati wa kutathmini orodha ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ili mbunge awe miongoni mwao wa kuleta uelewa wa pamoja?
Kamati ya ulinzi na usalama ambazo najua ziko katika ngazi tatu, iko kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, ya mkoa na ya taifa. Imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya usalama wa taifa, ambao kwa mujibu wa sheria ile imeainisha moja kwa moja wajumbe wanaoingia kwenye kamati hizo. Na wajumbe hawa pia ni wale wakuu wa vyombo vya usalama nchini. Na mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Majukumu yaliyoko pale ni kuangalia hali ya usalama ya undani wa eneo husika, kama ni wilaya, kama ni mkoa au kitaifa. Na wale wote ni wakuu wa vyombo kama ambavyo nimeeleza. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge ni mwakilishi wa wananchi kisiasa. Lakini sheria ile haijabana wananchi, akiwemo Mheshimiwa mbunge, kwenda kushauri, kutoa taarifa kwa kamati ili kamati iweze kufanyia kazi yake. Kwa hiyo utakuta kutokana na hiyo sheria sasa na masharti ya sheria ile ya wale wajumbe kwamba lazima wawe wakuu wa vyombo vya usalama nchini au kwenye eneo husika, utakuta mbunge sasa sio mkuu wa usalama, yeye ni mwakilishi wa siasa wa wananchi kisiasa kwenye eneo lile. Lakini wazo zuri kama unafikiria kwamba serikali ione namna ya kumshirikisha mbunge, lakini kwa sasa bado mheshimiwa mbunge unawajibika kuangalia usalama wa nchi, na unapoona kuna madhara nenda kwa mmoja kati ya wakuu wa vyombo kutoa taarifa ili kamati ya ulinzi ya usalama iliyoko sasa kisheria iweze kutumia taarifa zako kuweza kuhakikisha kwamba nchi inabaki salama. Na mimi nitoe wito kwa Watanzania wote kushirikiana kikamilifu na kamati zetu za ulinzi na usalama kwenye ngazi tulimo ili kutoa taarifa za hali ya kuhatarisha usalama uliopo kwenye maeneo hayo. Tumeona ambavyo wananchi wamejitoa sana hivi karibuni palipotokea mauaji yale ambayo yamesababishwa na watu tu walioamua kupoteza maisha wenzao, lakini wananchi ndio ambao wameweza kusaidia vyombo vya usalama kutoa taarifa na hatimaye tunaendelea kuwapata mmoja baada ya mwingine katika kupata mawazo na kutusaidia pia kusaidia kamati za ulinzi na usalama kutoa taarifa ambazo zipo. Kwa hiyo chombo kile ni cha sheria na wajumbe wote ni wa kisheria na wazo lako tumelichukua.